Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. Leo tarehe 25 Machi ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Juma Lokole. Anatimiza miaka kadhaa toka amekuja hapa duniani. Unaona bwana. Sasa Mama Dangote ikiwa ni mtu wa karibu kabisa na Juma Lokole, naye pia bwana ameamua kufanya kitu hajaacha hii siku ipite hivi hivi. Ameamua kufanya kitu na ona hapa pia of course inaonyesha jinsi gani ambavyo Mama Dangote anampenda na kumjali sana Juma Lokole. Ni mwanafamilia na Juma Lokole toka mwanzo alionyesha kabisa kwamba yeye bwana katika ile familia anawaheshimu sana wale viongozi wale ndugu ndugu wale akiwemo Esma Platnumz, tunafahamu urafiki wake pamoja na Juma Lokole jinsi ambavyo ulivyo, lakini pia Mama Dangote Boss Lamboka tunafahamu jinsi ambavyo Juma Lokole anamheshimu huyo mama. Diamond Platnumz akina Ricardo Momo, yani wale watu wana familia wale, Juma Lokole ana respect sana, hata kuwachamba hajawahi kuwachamba hata siku moja, na ikitokea jambo pia la ndani kabisa Juma Lokole utaona ananyamaza, haongei chochote kwa sababu anajua muda wowote saa yoyote yeye si ndugu, ni mtu baki, anaweza akafukuzwa kwenye kazi na nini na vitu kama hivyo, au sio? Sasa hapa bwana kupitia akaunti ya Instagram ya Mama Dangote kaweza kumposti hapa Juma Lokole amevalia zake vazi la kanzu, naona bwana, na ameshika zake hapo tasbih, na hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba nakupenda sana, kaweka emoji ya love mwanangu. Akasema mzee wa no problem Juma Lokole, nakutakia maisha marefu yenye baraka tele kivuruge wangu, akaweka pale emoji za pesa. Unaona bwana. So hapa Mama Dangote anasema mzee wa no problem, kwamba bwana Juma Lokole inaonekana yeye kila kitu kwake ni sawa, tumwambie fanya hiki fanya lile fanya hiki, yeye anasema no problem mama, nitafanya. Unaona bwana, ni mtu wa heshima sana. Huyu akaja akasema mbona mimi simuoni jamani, kani bloko nimemfanyaje mimi? Huyu akaja akasema tunampenda pia mwanao, ila ni mbea sana, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba nini tena huyu, mbona ana trend sana? Huyu akaja akasema kwamba tutaona mengi mwezi huu kwamba wanao iabudu Ramadhani ndo hawa wanadhani Mungu yupo mwezi Ramadhani peke yake. Yakaja akasema Afande Juma. Yakaja akasema mnaendelea kuwapiga promotion machoko walio left group. Yakaja mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mashallah mashallah, kapendeza Juma Lokole kwelikweli, inaonekana yuko safi na mwezi mtukufu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba eti samahani mama, nasikia mitandaoni kuwa Juma Lokole ni mtoto kwamba ni mtoto mlito mlito. Ni kweli? Sijui mlito mlito manake nini. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday to you Juma Lokole. Mwingine anasema kwamba kivuruge wa Insta kwa sababu kwamba bora apunguze dhambi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Pia akaja akasema kwamba akawa anatetemeka Mama Amina huku akiwa anaanguka chini kutoka jamani hapa naona ni matangazo ya sexy. Mwingine pia akaja akasema eti wengine wanajiuliza huyu jinsia gani wakati mnajua kabisa yeye ni Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Afande Juma askari wa Zenji huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti mzee wa no problem. Akaja akasema mwanae Uncle Shamteje. Mwingine akaja akasema ndo nini sasa hii? Mwingine pia akaja akasema kwamba au sio? Mwingine pia akaja akasema tunawapenda nyie nyote. Tunawapenda nyie nyote. Mwingine pia akaja akasema wow, Mama Dangote hongera kwa kupenda mtoto ambaye si hata wako lakini unampenda kwa dhati. Naona bwana, so yeah, pongezwa Mama Dangote kwa kumpenda mtu ambaye si mtoto wake lakini anampenda kwa dhati kweli kweli. Naona bwana anampenda kwa dhati kweli kweli. Na Ndio hivyo inavyotakiwa. Hapa duniani bwana, huwezi ukajua leo na kesho. Mtu mmoja, mtu fulani anaweza akawa mtu fulani. Unaona bwana, huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema happy birthday to you Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakutakia heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa Juma. Mwenyezi Mungu akulinde na uombe sasa utubu huu mwezi Ramadhan. Yeah. Watu wanamwambia hivyo kwamba bwana anatakiwa sasa Juma Lokole afanye juu chini, aweze kutubu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Na Ramadhani yote hii haya bwana. Mwingine pia akaja akasema noma kweli Juma Lokole, Mungu akutangulie katika maisha yako. Comment za watu ni nyingi kweli kweli, wakijaribu kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Juma Lokole baada ya kuwa amepostiwa na Mama Dangote. Unaona bwana, baada ya kuwa amepostiwa na Mama Dangote. Lakini watu hapa naona wanasisitiza kwamba jamani, kuna watu ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu siku tu ya kipindi cha Ramadhani. Baada ya Ramadhani kuisha, unakuta mtu anaendelea na matendo machafu. Kwa maana yake watu hapa wanasema kwamba Mungu jamani hayupo katika kipindi tu cha Ramadhani. Kwa sababu kwamba alafu umshauri Juma Lokole kipindi chao cha ICU waache maana wachonganishe kinyama. Malalamiko haya. Kwa sababu kwamba happy birthday to you Juma ake. Wengine pia akaja akasema chombo ya boss. Jamani. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui ni maoni gani, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, sasa fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.